So asanteni sana mazee, asanteni kwa kuja. Thanks for bringing yourself wazee. Nataka kumake an announcement which is an announcement about an announcement that is coming. Na kitu ningependa kusema ni kuna ka campaign nimeanza hapo social media na nimeona nimepata ma phone calls hapa na pale, but hizo phone calls zinani encourage sana juu zinanionyesha kuna watu mahali wameingia baridi, na nataka hiyo baridi ndio iingie kabisa. So nataka hiyo baridi ingilie watu sana sana, ifike gava, ifikie State House, ifikie hawa mababa zetu wenye tunawaheshimu, hawa wazee, ifikie Raila, Ruto, Uhuru, Kalonzo, Mudavadi, au politicians wenye wametufikisha hapa mahali tuko. Juu kuna wale walifightia hii country. Mtu kama Raila alifightia multipartyism. Kuna wale wa mababa zetu, most of them hawako na sisi, kina the freedom fighters walifightia Kenya. So at every stage in life kuna kitu watu fightia. So kuna time kuna fightia freedom, hatukuwa na freedom juu ya wazungu walikuwa hao wabeberu, na tuka achieve, sasa tuko free. Kuna time tulikuwa tunafightia multipartyism huko 1992 nakumbuka ilikuwa na KANU tu. Siku hizi kuna UDA, hata mimi naweza anzisha party leo. So kuna time South Africa walikuwa na fight ya apartheid iishe, haijaisha kabisa, but wali manage ku get Mandela atoke kwa jela. So every stage in life humans are always fighting. Na hii time mimi na feel ni time ya Wakenya kufightia youths. Na the reason nasema hivyo because hii story imekuwa vicious circle, imekuwa the same story over and over again tangu nikiwa young, nikiwa primary. Youths wamekuwa wakisema the same thing maze. Yeah? Yani ina bore. Juzi sijui kuna vijana wameuliwa Kitengela wanne, kuna hao wa Embu. It's the same story, it happened tena 5 years from now, 10 years from now. It happened 10 years ago, but now we must stop it. Yeah? Na so hii campaign tunaanza, najua wanasemanga oh, vijana wataongea social media, Twitter, alafu ni ma middle class, hakuna kitu watafanya. But mimi nataka ku put whoever is in, whoever, I don't know, sitaki kutumia majina, but sijui ni nani mwenye ako responsible ku ensure that vijana wako protected. Kuambia mazee, hivi ndio story huanza na hiyo happen bro, na hiyo happen. Ili happen Morocco, ika happen Tunisia, ika happen Egypt, ika happen Libya. Karibu happen Uganda last year, but hawakuwa na will. So sisi kuna demands tutatoa on 1st of September. Na every time tunasemanga hizi vitu wanachukuanga kaa jokes, pengine juu mimi ni comedian, until ina happen. Kuna examples mingi sana, yeah? But tuko na God pia na vitu tushafanya before. A good example ni best ya Eve. Huyu anaitwa Ezekiel Mutua. Tulisema vitu mob, watu wakacheka, watu wakanini, watu wakasema but it happened finally. So si tunataka kusema vijana juu wako 68% of the Kenyan vote. And this thing happened in 2002, in 96, 97, 92, 2013, 2017. Haita happen sasa in 2020. 2022 tuta rally vijana, tutagather vijana, tuta congregate vijana, tuta conglomerate vijana, tuta convene, tuta assemble, na tuko na the forums vile tutafanya, kuna vile tumepanga. So nataka tu kuput our leaders on notice, yeah, that they should not take this announcement lightly. Yeah, on 1st September ndio sasa tutaonyesha the way forward, but change must come. Yeah, inaweza come by conversation ama dialogue, ama inaweza kuja by force juu it's not new, it's happened before. Si tulikuwa we were colonized before na tukatoka, wazungu wakarudi. So it's not a new concept. So change must come for the youth by force or by dialogue. So kuna demands tutaweka, they must meet those demands, ama hatuta vote. Yeah, hatuta vote. So number one, hatuta vote, tuone penye watapata hiyo 50 plus 1. Hawezi kuwa na president kama usipopata 50 plus 1. Ama tutajivote sisi wenyewe juu tuko 68%. Yeah? So ni rahisi sana kupata vijana. Mimi nilikuwa nataka kumekia announcement. Kila mtu ako hapa mbele yangu ni kijana. Yeah?
It's the same story. Yeah, media pia na change. This ndio media sahi. Digital, because we live in a digital era. Kuna ma media ziko hapa, yeah. But kuna reason nimeita vijana juu we have the energy, we have the time, we have the power. So mimi nimewaita hapa ku prepare whoever is in charge or whoever is responsible for the young people of this nation that whatever announcement we make on the 1st of September, we will have our demands. Na mnaweza angalia nyuma yangu hapa muone hakuna mtu, lakini tuko wengi sana, tuko wengi sana. So si tunataka tu vijana waheshimiwe, waishi poa. Juu sasa at this time mazee, watu hawana do, watu hawana kazi, wameenda university, wamesoma. To make it worse, wanauliwa sasa. So I think inafikanga point yenye lazima istop, na hiyo point imefika. Sisi tunasema it is time. Na hii 2022 is the perfect time. Tulikuwa tunaingoja sana. Tulikuwa tunaingoja sana na tuongea na one voice. So basically that's it. Si hatuingii kwa politics, tuna change politics. Yeah. Na I hope tu wata realize and anajua wanajua because they were once young people. Nakumbuka akina nini hawa akina our leaders wetu wakiwa young walikuwa na fight ya hii country. So they know what I'm talking about. So we just need to be conscious na wajue sisi husema hizi vitu alafu watu hawasikii, alafu inakuja na happen, alafu sasa inakuwa hivyo. So this time tunaomba tu mazee wakuwe ready kusikia demands zetu na kuwe ready kuwork na sisi na ku make sure vijana wako sawa. So tarehe 1 September tutasema exactly what that means.
President, hebu nikuulize, you as the president of comedy, ni changes gani hizo unataka kuona zikihappen?
Nataka kuona new face, a totally new face of leadership. Tuone nini ita happen. You already tuko in a very bad state. So in 2022 tunataka kuona new faces. We want to see a new president, a new deputy president, a new speaker of the National Assembly. We want to see a new speaker of the Senate, new fresh start. Wacha tublande tuone, ai tulichoma. Yeah, because already tuko pabaya. So why not try, yeah? So we need hao ni parents wetu, si ni watoto wao. We need to sit down and say tuna need representation ya vijana. Juu umenotice uomba do kama vijana. Ikifika time ya nini mazee tunapewa so mbili, tunapewa t-shirt. So mimi kitu nataka kuona ni change. Na hiyo change mimi in my opinion inakuja na new faces.
So like kama ni hiyo change unataka ni are you planning to be an activist?
No.
Kutakuwa na demonstration, kitu kama hicho, peaceful demonstration?
Okay, if need be, hiyo kitu lazima happen, plug. So haifai tuende kwa streets. Basi tutaenda kama i happen. So haifai kufika hapo. Una get? Juu sisi we have our constituents are young people. Na wako 68% of the vote. Sisi ndio make president. Una get? So sisi we are the stakeholders. Number one ni youths. Una get? Sijui number two ni nani. But sasa nataka tu tukue hiyo keki maze, tukatiwe as young people. Structures ziwekwe za nyinyi. Hizi structures ziwekwe. Si kwa nini watu wanatumia phone, bro? Yeah? Kwa nini watu wana camera? Kuna reason, bro. Kuna reason. Una get? The structures na systems as they work for the youth. Una get? Vijana wana hustle maze, sijui watu wametoka wapi. Yeah? I'm sure sijui kuna mtu hapa amekuja akidrive. Sijui, yeah, sidhani. Una get? So that needs to change. Juu buda, media is a very big industry. Yeah? So we have to encourage gava lazima weke system ya ku make sure sisi tuko na cameras, tuko na microphones, tuko na mastudio, tuko na reporters. We pia ukuwe mdosi, unatuma tuma reporters sasa.
Swali tu la mwisho kabla sijapeana kwengine. Kuna wengine watasema kwamba probably umelipwa na politician ndio uanzishe hii campaign to fight another politician mwenye anaingia kwenye politics.
Bro, sana fight nani? Who's running? Raila, Ruto, Kalonzo, Mudavadi. Kuna mwingine? Wetangula, Mukhisa Kituyi,
Moi.
Gideon Moi, Wanjigi. Kuna nani?
Abduba Dida.
Abduba Dida.
Ruben Kagame.
Eh? Ha? Ndio.
So kuna possibilities unaweza kuwa like
Kuna mtu ameniongelesha. Sio, is not a politician per se. Amenipigia jana. Nataka sana kumsikiza. Juu nimependa vitu ameniambia. Ameona kitu nafanya hapa akanipigia. But he's not one of those main ones.
So Eric Omondi, Presenter Maureen, Presenter Mo from Gossip with Shiro, I have a question.
So Eric,
Now that you are joining politics, utaacha comedy ama now that you are engaging yourself with things to do with politics, utaacha comedy ama still uta engage?
Hapana, hapana, si join politics. Si join politics. Ah, mimi ndo president of comedy. You know Bible inasemanga there's a time for everything. Sasa 2022 na come, hii ni time ya election. Na hii ndo time tuta make. Mimi as a comedian, if I don't make a change, nita suffer 2023. Yeah? Juu nataka kupeleka comedy na entertainment to the next level. So there are things like ikifika time ya election tunaweka everything aside. Kama we ni mtu wa mjengo, weka block chini. Kama we ni reporter, weka mic chini kidogo for 1 minute tu to handle hizi system, ndio turudi tuchukue hizo nini. I'll forever be a comedian.
so
Yes.
But Eric,
Eric,
President of Comedy. Naitwa Ivan Bramwell kutoka Ivan TV.
Unaitwa?
Presenter Mo.
Presenter Mo.
Naitwa Ivan Bramwell kutoka Ivan TV.
Ivan Bramwell.
Ningependa kukuuliza kwamba umeongelea wale vijana ambao waliweza kuuliwa pale nyuma. Kulingana na wakati ambao tumefika saizi, unapata hawajapata information yoyote kutoka kwa serikali, labda ni hiki na hiki kilifanyika. Ukiangalia pale Kitengela pia ni the same imefanyika hivyo. Kama president of comedy unaweza semaje kuhusu jambo hili?
Hiyo ndio tunataka kuchange. Juu mzee akidai lazima kuna justice happen. Juu ako na do na influence na power. Lakini kijana akidai, wewe ukidai, itaishi hapo Nairobi Gossip ama kwa Eve Mungai ama kwa Plug ama kwa Twitter. Yeah? So lazima tujiprotect. So before tuende kupiga kura, mimi I'd rather tusipige kura, bro. Tukae nyumbani, tuambie vijana tukae nyumbani. Wacha wajipigie kura. Una get?
Na ningependa nikuulize pia, wakati unasema tukae nyumbani, kuna watu wenye wataichukua na picha nyingine tofauti, waseme ni kama Eric Omondi kama president wa vijana na comedy amewakataza wasijitokeze.
Juu sa
Unaona, kuna wengine wanaweza chukua na picha kama hiyo.
Nataka tujitokeze tufanye change. So nimesema number one, we will either vote for change ama vote for us. Hakuna, there's no in between, yeah? Juu bro, nikikupatia chance ufanye, nikikupatia chance ukuje uni interview Monday ukose, Tuesday ukose, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, si nitapigia boy wangu?
Yeah.
Na feel hao watu wamekuwa hapa for 33 years. Ni nini watafanya after hii?
so Eric hapa ni
So Eric, naitwa Majoka hapa na Swift Media. Kuna hapo kwenye umesema kuhusu demonstrations. Na of course tumekuwa tukiona pia wasanii wakidemonstrate kwa sababu ya MCSK na vitu kama hizo, wanakula tear gas. So hiyo unaichukuliaje? 'Cause ndio vijana wataingia kwa demonstrations, then of course unafahamu wao ndio wako huko juu. Alafu watumane, itakuwaje?
Sa kuna tofauti ya demonstrations, bro, na revolution. Kuna tofauti kubwa sana. Demonstration ni kwenda tao, kupiga kelele, kupigwa tear gas, kukimbia home, imeisha. Revolution ni idea, it's an idea inakujanga na time yake imefika na huwezi stop. Na hiyo time imefika saa hii. Juu hatuwezi ngoja tena marasta wengine wauliwe ati next week ama next year ama Wameru ama Waembu ama Wakisii wengine tena wauliwe. Hatuwezi ngoja, una get? So hii ni revolution, bro. Hii sio demonstration.
Eric Omondi ni Bindia hapa kutoka representing Gossip with Shiro. Talking about revolution, Miguna Miguna ana support revolution. Kuna connection hapo hivyo mko naona Miguna Miguna?
Hapana, hatuna connection na Miguna Miguna. Miguna Miguna simuelewangi.
Eric,
Simuelewi.
but Eric, as much as una advocate for the youth to be part of politics, it's not the first time that vijana wanavie for politics ama they are part of politics.
Eric,
Tuko na kina Jaguar, tuko na kina Babu Owino. How should next year be different?
Mohamed Ali.
Yeah, na Mohamed Ali.
Sasa Mohamed Ali, Jaguar na Babu,
Hata Jalang'o anaingia.
Hata Jalango ndio anataka kuingia.
KJ, Jalango. You see, hao ni individuals wako na personal visions and dreams. Akienda kurun hapo Lang'ata ama akienda kurun for kama Babu Owino, sijui dreams zake ni gani, ni personal. But hii Babu ama Jalango ama KJ ama Mohamed Ali ama Jaguar hawaja nini, hawajaita au kuita vijana wakasema tuende. Mimi naita vijana wote. So agenda yetu saizi ni youths wote wa Kenya. Kama uko 35 And below, ama hata 40 and below. So we are going as a movement, the 68% of us. So sio ni Eric Omondi ana run for nini, for office. Ni Eric Omondi anaita vijana wote hapa Kenya waamke na wa forge future yao. Juu wako na hiyo power, si wako nayo kwa kura.
Eric Omondi, President Obaya hapa. Talking of revolution, tuliona kwamba Miguna Miguna alikuwa ana advocate for revolution na tuliona vile kuliisha mwishoni. Are you prepared for something of that sort?
Of what?
Yani kuwa threats, vitu kama hizo tu kutoka kwa
Kuliko deported.
Ah, si
serikali.
Deported.
ai, hata nashangaa simu zimeingia hapa mob sana.
Kuwa deported.
Wengine nawajua, wengine siwajui.
What if waseme ukuwe deported?
So you are saying that already ushaanza kupokea
Eric,
Ai, mingi sana.
threats?
Eric,
So Eric,
We, mingi sana, hata nashangaa mingi sana.
Eric, Eric, I'm MC Jack. So in relation to that question, so you remember when Raila was fighting for multi-party democracy, you remember he was jailed. Yeah. So are you ready to go in jail, basically, in relation to that question? Because when you mobilizing youths and the youths got gusto, are ready to fight, agitated to fight for their rights. So they are ready out here. So are you ready to suffer for that? And maybe what is your plan?
Sasa unajua Jomo Kenyatta alikuwa jailed na wazungu, si ndio?
Yeah.
Hata nini? I can never compare myself to such greats, yeah? Like people like Mandela. So if that's what it will take, bro, hatungekuwa free leo bila Jomo Kenyatta ama Achieng' Oneko ama Dedan Kimathi. But juu waliambia hao wazungu tunataka hii change, wazungu wakakataa, waliave kwenda hiyo direction nyingine na ile kuisha hivyo. And it is because of the jailing of Jomo Kenyatta and the 27 years Mandela spent in prison that South Africa and most of Africa is free today.
So before anybody asks another question, so are you ready to fight from the forest, like guerrilla warfare, or what are your tactics?
Forest walikata zote, bro, hakunanga forest siku hizi. Walikata through corruption, forest zimekatwa buda, so hakuna hata mahali pa gorilla.
So what are your basic tactics that you're going to fight? You understand that there is the deep state, and you know how it is embarrassing even the maybe the deputy president and such.
1st September, bro, 1st September, bro. Tusitoe, wacha tushikilie kadi hivi. 1st September.
Okay, thank you.
Eric Omondi, ningependa kukuuliza pia
Eric, umesema kuna zile demands zenye.
Umeuliza, wacha nisikie kwanza, alafu tukuje kwako.
So Eric, this is the Wabit Show. Umesema kuna zile demands zenye unataka before September. Briefly unaweza tueleza hizo demands
Ah, nitawaambia on first.
na pia umesema kuna unataka youths waingie kwa seat. Tunaweza sema ni because kuna youths wameuliwa ndo unataka youths waingie kwa seat ama uko na main reason?
That's one of the very many reasons. Na feel ni kama youths wakiwa pale hawatauliwa. Na feel all youths wanauliwa juu wazee wako pale. Alafu you know, ni vijana. Vijana wawili walikuwa wapi? Wanafanya nini usiku? Na wasifanye hivyo tena na wamekufa, bro. So ingekuwa ni kijana. Unaona venye tulikuwa tunafanya hapo kwa social media. Imagine tungekuwa na mtu huko nini? Huko juu, huko kwa gava. Matiang'i angekuwa anajibu maswali sahihi. Angekuwa anaputiwa to task, yeah? Basi juu hatuna quorum pale na wazee wako busy 2022 mazi. Hizi vitu za Embu ni distraction kwao, yeah? But wewe ukiwa pale juu mazi unajua utafeel kijana mwenzako. So yes, that's one of the reasons.
Eric Omondi? Okay, juzi kwenye Instagram ya rafiki yako ama mnafanya naye MC Antonio, ulikuwa naye na Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi.
Does it mean that you'll be a chief campaigner of Jimmy Wanjigi?
Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi amenipigia simu. Hii kitu vile nilianza, alipiga Antonio simu. Wakaongea. But he shares the same, what should I say, sentiments or vision like sisi. And the only reason Antonio alienda kutana is because our message is simple. To now anyone that has been in office for more than 20 years, unaget? Or anyone that has ever been in office, hata kama ni 5 years, tunakuangalia hivi. So tulimpatia hiyo audience juu is an outsider. He's not, hayuko, hajafanya hizo vitu tuna fight against.
Lakini tumeona akisema kuwa wao ndio wametengeneza government kwa nyumba yake. So it means that he is in the government.
No, he's not. Is he?
He said that himself.
Alisema hivyo?
Himself, he said when I think they were demonstrating, he said that Uhuru tunakaga naye hapa kwangu tukitengeneza serikali.
Okay. Okay, hiyo pia part sikuona. Lakini nafaa nitafute kwa iko wapi, kwa YouTube?
Ya, iko YouTube.
Nitaitafuta.
Eric Omondi, I'm Angel Wanjiku from O Network.
Yes.
Now that you're saying youths waungane wafanye revolution, tumeona mtu kama Xtian Dela amejitokeza na anataka kuvie for MP Westlands na amekama out aka complain akisema some of the youths are not supportive.
Yes.
So una feel kama vijana kweli wako, is it a one alliance thing ama kuna wenye wako wana support bado government na the older people?
Yeah, hiyo inaweza kuwa the challenge, but si tuko na strategy. I promise you every young person atakuwa kwa hii nini.
Okay.
Because
Eric Omondi, swali hapa.
Eric Omondi,
watakuwa kwa hii. Juu tuko na strategy of how to do that and our messaging, and we know more than hata hiyo 68%.
okay, Eric, it's Mungai Eve here.
Eric Omondi hapa.
My question is, we've seen youths, watu wa young wanavie, wanapata hizo viti, but it's so unfortunate, the moment wana getting hapo juu, wanatendingi kunyamaza. What are we going to do different so that these things won't continue happening?
Kitu happen ni hao vijana wakiingia, unaona ukiingianga, unakumbuka tukiwa young, umetoka kucheza nje. Alafu ukiingia ndani upate wageni, upate uncle yako, auntie yako, husband wa auntie yako, jirani, watu wakubwa. Mtu huyu fanya nini? Utulia. So umetoka, hata madam anakuambia, "Wewe, enda ucheze nje." Juu ni watu wakubwa. So unapatanga Jaguar akiingia pale hivi ni Jaguar na Babu. 100 and 222 MPs. Only 3 are young people. Hao wengine wana deal nao vijana wewe, yani wanafinywa. So tunataka out of 222 MPs, wacha 15 wakuwe wazee.
Eric Omondi, to add on that, kuna wakati Maina Kageni alifanya interview Bonga na Jalas, aka-advise Jalango asimame independent. So kwa hiyo nikihusisha hiyo swali ya Eve, do you think mtu kusimama na chama fulani ndio maana anakosa kufanya hizo vitu, inabidi afollow kenye chama inasema kutoka huko juu?
How do you think?
Do you think wenye wanasimamia hiyo chama, kwa mfano usimame na ODM, vile ODM wanapanga huko juu, do you think hiyo ndio inafanya labda hawa MP wakose kufanya maendeleo huko?
Oh, as in juu ya chama, eh?
Yeah.
I'm not sure. But I think kuna wale watu wako kwa chama but wamefanya job. Unaget? As in, kuna wale watu wako kwa chama fulani but hawaja deliver hata kwa level ya kana napenda what Babu Owino is doing with roads. Naona kana ka Instagram. Siku moja nafa, I hope nitaenda kuziona. But unaweza kuwa kwa whichever party, but we as an individual una deliver. Ama uko kwa the same party na wewe we deliver. So I don't think party really really matters. So long as ushapewa hiyo power, ushaelectiwa kurepresent watu, ni wewe sasa ndio uwa represent.
Eriko, Don Online TV hapa.
Eric Omondi here.
My question is, because tumeona most of the time pesa ndio inatumika sana ku manipulate young people to get to vote for the leaders they don't want to vote to, but because of money they vote there. What do you think will be the strategy to change all these mindsets of young people not to use the money that they are given, but to be loyal to what they believe in?
Sasa hiyo ndio vita tunataka kuanza kufight sasa juu 2022 kikam mazee, hao watu wanakujanga na ubaya. Unaget? Wanakujanga na ubaya. And that's why nakwambia hii strategy yetu lazima iwork, yeah? Juu mimi na wewe tunaweza agree, alafu watu hao.